Ukisoma habari zao, kila mtu ili aweze kufikia kwenye hatima yake, kila mtu ili aweze kufikia mahali Mungu alipomwahidi, huwa anaweza akakutana na mlima wa mashaka akaanza kuzunguka, mlima wa kukata tamaa akaanza kuuzunguka, kuvunjwa moyo au kukatishwa tamaa. Na ndio maana siku tutakapofika mbinguni, mimi ninaamini tutakuwa na wakati mwingine tutakaa na tutaongea, tutaulizana, ulifikaje mwenzangu hapa? Kila mtu atakuwa na masimulizi yake, ataeleza jinsi alivyopita, kama vile mwandishi wa Zaburi, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Ina maana ili ufikie kwenye ahadi, lazima utakutana na nyakati za kukatisha tamaa. Utakutana na nyakati ambazo unakutana neno la Mungu linataja kwa watu wa Mungu ni hivyo, lakini kwako hata chembe hukutani nayo. Hizo ni nyakati za kuzunguka jangwani. Nyakati za kuzunguka jangwani, hujaachwa, bali unaenda, kuna mahali unaenda. Miaka miwili imepita, yumkini imekuwa ni miaka ya kuzunguka. Nenda kwa kina Petro wakiwa baharini, wamefanya kazi ya usiku kucha, wanazunguka baharini, hawajapata chochote. Lakini maandiko yanasema baada ya hapo wakaamua kuvitweka nyavu kilindini. Wakatweka mitumbu yao ikawa ufukweni, wanafanya kazi ya kusafisha nyavu. Nazungumza na wewe ambaye umemaliza mwaka 2024 hujapata kitu. Ukisikia neno Mungu huwa anabariki, unasema jamani, fungeni mdomo, nisingelipenda nisikie sentensi hiyo. Tumekutana na ndugu anatoa ushuhuda, bwana, dakika chache Mungu amenitendea, lakini we mpaka sasa hakuna. Nataka nizungumze na wewe, ukiona kile ambacho Mungu amekubariki hukioni, bado Mungu yupo. Bado Mungu ana jambo la kufanya. Bado Mungu kuna kitu anakupitisha. Kumbuka Bwana huwa ana madarasa ambayo lazima tuyafaulu.